Habari yako?
How are you?
Where from?
Tokea wapi?
Tengeru.
Tengeru hapa.
Ndio.
Baba amezaliwa wapi?
Kijijini Mbulumbulu, Karatu.
Karatu.
Eh.
Ndio baba amezaliwa. Hongera. Naomba kalamu.
Bring a pen.
Mimi nataka nikuzawadie kalamu.
I want to give you the pen
Eh?
Asante baba.
Nataka nikuzawadie kalamu kwa sababu ninakuona kwenye darasa la maisha.
because I see you
Ha?
Amina baba.
Yes.
in school.
Nakuona kwenye darasa la maisha na ninaona mizimu ya familia yenu yameinuka against you.
I see you.
Amina baba.
I see the things against you.
Wanakuziba kiuchumi
Sema baba.
They shut you
usiendelee mbele.
Sema baba.
financially.
Eh?
Ni kweli.
Mimi nakuzawadia kalamu.
I give you the pen.
Na kalamu nitakayokupa ni kalamu isiyoweza kuzuiliwa na mizimu.
The pen that I give is a pen that cannot be stopped by ancestors.
Amina.
Umenipata vizuri rafiki yangu?
Ndio.
You hear me very well, my It's a pen that is unstoppable.
Ni kalamu isiyoweza kuzuiliwa na mizimu. Usije tu ukakosea kuoa.
Never make a mistake in marriage.
Mimi nitakwambia mizimu yanainukaje.
I will tell you how ancestors rise.
Sema Yesu
Say Jesus,
Yesu
nisaidie.
help.
nisaidie.
Tuna macho mawili.
We have two eyes.
Moja ni kwa ajili ya kuona kitu kibaya na nyingine ni kwa ajili ya kuona kitu kizuri.
The first one is to see bad, and the other one is to see something good.
Ukiona mambo mawili
When you see two things
yanayofanana unayaishi, hapo kuna shida.
that match and you live them, there is a problem there.
Hapo kuna
There is a problem.
Kuna shida.
macho yako haya
Your two eyes are different.
yana tofauti. Sema amen.
Amen.
Yana nini?
Say amen.
Tofauti.
Tofauti. Usije kukosea
Ndio.
Never make a mistake to marry, because your family ancestors rises two people.
kuoa, kwa sababu mizimu ya kwenu yanakuinulia watu wawili right now.
Sahi.
Alafu katikati ya watu wawili hujui yupi mzuri na yupi mbaya.
And the midst of two people do not know the good one and the bad one.
Ni kweli. Kweli.
Unafanya tu hivi macho.
You just looking.
Bro, nakuambia ukweli wa mbinguni.
Kaka, I tell you the truth.
Kwani uliniambia?
Hapana.
Did you tell me?
Hakuna hata mmoja wa kwako.
There is not even one which is yours.
Prophesy. You miss nothing.
Wewe unapiga makofi inamuuma.
You're clapping your hands. It hurts him.
Unafikiri ni rahisi?
Do you think it's easy?
Sio rahisi.
It's not easy.
Lakini Yesu ni Bwana wangu.
But Jesus is my Lord.
Amen.
Kalamu hapo atapenda, lakini hicho hapendi.
He will love the pen, but that one is bitter.
Ila kesho atapenda.
Tomorrow he will love it.
Naomba hapo.
Bring an apple.
Unaona ili hapo?
Do you see this apple?
Eh?
Ndio.
Shika.
Take this.
Unapajua Mwanza?
Do you know Mwanza?
Ndio.
Unapajua Mwanza eh?
Ndio.
Good.
Wait. Naitwa Jackson.
Tulia.
Prophesy.
Oh yes.
Ili tunda ni mbegu ya kweli.
This fruit,
Utakapokula itaota ndani yako
when you eat it, it will grow in you
Ndio.
na itakuongoza katika njia sahihi.
and lead in the right path.
Ongeza makofi kwa Yesu. That is divine direction.
Unanielewa ndugu yangu?
You hear me?
Kaa chini.
Sit down.
Na kama unasikia kamoyo kanavurugika, unamwambia tulia moyo, subiri kwa Bwana, nimekula tunda, muda wote utaota.
If you feel your heart,
Glory to Jesus.
Sawa rafiki wangu? Ukifaulu mimi nitakuwa nimezaa matunda.
when you succeed, I will
Amen.
have bear fruits.
Kwa sababu passion yangu ni kuona mapenzi ya Mungu yametimia katika ulimwengu wa mwanadamu.
Because my passion is to see God's will done in the world.
Amen.
Mungu akubariki sana.